Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Karibu sana leo tena katika kipindi chako pendwa cha Street Dawa, na leo Street Dawa bado ingali katika jiji la Dar es Salaam. Niko maeneo ya Kibada, Kigamboni, na leo nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wapo katika mitaa hii. Swali langu la leo nitawaomba wanitajie vitabu vinne vitakatifu ambavyo vimeteremshwa kutoka mbinguni. Ni vipi na vipi? Jibu lake kuna Taurat, Injil, Zabur na Quran. Wao watasemaje? Twende tukawasikilize. Nyuma ya kamera kwa Mari Salum Nganga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Maalim wangu, maalim wangu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Hali yako bwana?
Salama bwana, vipi hali?
Heri, unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Jumanne.
Jumanne, vipi biashara mahindi inasemaje?
Tunaganga njaa tu ndugu yangu.
Au sio? Mimi naomba nikuulize swali, ukipata nakupa zawadi hapa hapa na ukikosa nitakupa elimu, sawa?
Sawa.
Naomba unitajie vitabu vinne vitakatifu ambavyo vimeteremshwa kutoka mbinguni.
Vitabu vinne ambavyo vimeteremshwa mbinguni.
Vitakatifu.
Cha kwanza Qur'ani. Mimi naona ni hapa na kidogo. Mimi naona ni hapo hapo kwanza shehe.
Bana, kuna vitabu vinne ambavyo vimeshushwa ni Quran kwa Mtume Muhammad, kuna Taurat kwa Musa, alafu kuna Zabur kwa Daudi, alafu kuna Injil kwa Isa. Asante sana. Chukua elimu hiyo hapo. Hali yako bana?
Salama heri.
Unaitwa nani shekhe?
Suleiman.
Sheikh Suleiman. Jina lako kubwa sana hilo.
Naam, naam.
Unajua hizo habari zake?
Ndio.
Mimi nakuuliza swali ndugu yangu, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa sawa?
Sawa.
Naomba unitajie vitabu vinne vitakatifu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni.
Hapa kuna Qur'ani, alafu kuna Qur'ani, kuna Injili, sawa, alafu kuna Furkani, Qur'ani, Injili. Da, nimechemka ndugu yangu, sawa.
Brother, msaidie ndugu yako. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Swali langu umelisikia bro?
Nimelisikia.
Twenzetu,
Kuna Qur'ani, kuna Injili, kuna Furkani na Zaburi.
Qur'ani si ndio Furkani au?
We toka.
Njoo mzee wa Simba, njoo hapa. Njoo mzee wa Simba. Unaitwa nani?
Ashraf.
Ashraf, wewe nitajie vitabu vinne vitakatifu.
Ndio vile tayari nishavitaja hivyo hapo hivyo.
Nataka utajie vinne.
Qur'an, Taurati, Injili na Zaburi.
Asante sana ndugu yangu, amepiga mwingi sana. Mtu akipata bwana mimi nampa zawadi. Basi yako hapo bwana. Fungua shekhe. Asante sana. Hiyo kwako bwana. Shukrani. Asanteni kwa kushiriki pia. Ila wewe ndio umefungua njia lakini umeshindwa kumalizia. Asante sana. Bado naendelea kuzunguruka mitaa ya Kibada kuwatafuta ndugu zangu Waislamu ambao nitawa challenge. Kijana, habari yako bwana?
Safi.
Mzima?
Shwari.
Unaitwa nani?
Musa.
Musa nani?
Tito.
Unauza duka hapa sio?
Ndio.
Sasa mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu. Sawa sawa?
Ndio.
Naomba unitajie vitabu vinne vitakatifu ambavyo vimeteremshwa kutoka mbinguni.
Hilo swali gumu kwangu.
Kweli? Wewe Musa unashindwa wakati Musa kuna kitabu chako hapo.
Bana, hilo swali gumu kwangu hilo.
Asante sana.
Haya.
Hata Qur'ani pia unashindwa kuitaja habibi.
Najua lakini pana.
Quran, Taurat, Zabur, Injil. Habibi, salamu alaikum.
Alaikum salam, kaifa?
Alhamdulillah. Unaitwa nani Sheikh?
Bwana naitwa Osman Said Ngurangwa.
Sheikh Othman Said. Mimi nakuuliza swali moja rahisi sana. Naomba unitajie vitabu vinne vitakatifu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni.
Qur'ani, Biblia, Qur'ani, Biblia, Aisee, Biblia.
Bin Mikdadi. Twenzetu vitabu vinne. Cha kwanza?
Qur'an, Zaburi, Taurati, Injili.
Asante sana. Bro, umepiga mwingi kweli kweli. Zawadi yako hii hapa bwana. Kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi.
Jazakallah. Zawadi ni hela.
Bahasha yako hii hapa.
Jazakallah.
Fungua tuione basi. Aya, shukrani sana.
Jazakallah.
Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu wa leo. Asante sana.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Ramadhani Abubakar.
Ramadhani Ali Bakari. Naomba unitajie vitabu vinne vitakatifu ambavyo vimeteremshwa kutoka mbinguni.
Sivijui.
Qur'ani, Taurati, Zaburi na Injili.
Allahu Akbar. Asante sana. Habibi ameupiga mwingi sana. Zawadi yako hii hapa bwana. Fungua bahasha tuone kuna nini ndani. Unawaambia nini Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza elimu ya dini yao?
Wanakosa mambo mengi.
Kufikia hapa mtazamaji, imefika tamati ya kipindi chetu cha Street Dawa. Leo nilikuwa hapa maeneo ya Kibada. Nyuma ya kamera alikuwa Mari Salum Yanga, naitwa Mwana Mali Mashi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.